Kwa nini unapitia unayopitia? Kwa sababu Roho wa Mungu anataka kushape kupitia hayo. Na maana wakati wote watu wanapopokea Roho wa Mungu wanaanza kuingia kwenye safari. Watu wanawanyanyasa, watu wanawakebei imani zao. Hata watu wa ndoa wanaweza wakabadilika. Watu wa kazi wanaweza kubadilika. Hata watu wa kanisani wapendwe wenzako wakakuinulia vita. Wakati fulani nilienda kuhudumu sehemu, nikakuta watu hawapo. Roho wa Mungu akaniambia, nataka nikushape usio na hudumu kwa ajili ya watu. Nataka nikushape uwe na hudumu kwa sababu nimekutuma. Ilinichukulia safari nyingi sana. Nikawa nawaza nini kinaendelea. Sasa siku ya pili ya kudumu watu wakaja wengi. Ndio nikajua Mungu kwa nini siku ya kwanza aliwazuia. Alitaka nisihudumu kwa furaha ya kundi, ila nihudumu kwa sababu nimetumwa. Furaha yangu iwe kwamba Mungu ameniamini kwenye kizazi hiki. Kuna namna ambavyo Mungu atakushape. Alimshape Yesu kwa kukana wanyama wakali nyikani. Hali anywi mpaka anaona njaa. Anamshape kwa namna ambayo hata adui atakapokuja amezoea kumuona Mungu Yesu kule. Sasa Mungu Yesu mtu atakueje naye ameona njaa? Hey, geuza haya mawe yawe mikate. Anafikiri kuna siku atakuja kumweza, kwa sababu ameona wakina Musa aliwaweza, wakina Elia mpaka wamekata tamaa kwa ajili ya Yezebeli aliwaweza. Lakini yupo mtu 100% hakuwahi kushindwa, anaitwa Yesu. Kuna namna ambayo Roho wa Mungu alimshape. Alimshape. Na kuna watu walifika kiwango cha Yesu kama Stefano. Stefano alifika level ya Yesu. Ndio maana alipokuwa anakufa Stefano, fuatilia habari za Stefano katika Matendo 6. Kwa nini? Alikuwa full of faith, full of grace, full of power, full of might. Shetia, presa, savosh, hiria, saku ukalisha, zani, maha, hayo, siri, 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 siri. Naisikia spirit ya Stefano hapa. Shapalia, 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 hisala, hisali, hisali, hatrua, hatrua, lesibo, lesibo, lesibo. Nyanyua mkono wako juu, mbingu zinafunguka. Kuna mtu ana roho ya ajabu sana katikati yetu. Full of faith, full of grace, full of power, full of might, total dedication, total surrender, set apart. Isalia, Polaris, Sorobo, Sorobani, Soroboa, Soroboa, Shefika, Lazihisa, Hopeta, Kaina, Areos, Lushai, Maidorosha. Utakuwa kwenye feri, utafanya miujiza. Utakuwa ofisini, hautazuia jina la Bwana litukuzwe. Utakuwa kwenye harusi, utainua uwepo Mungu. Utakuwa kwenye msiba, utawafanya watu wamfuate Yesu. Yanatimia maneno hoprina sayoa paiza selo husania halei saplikata pai asalo achiki kuta isa lajuf foda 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 reyasa asa ashadu kalika kuko katatana folesha tanasha panacha tanasha panasha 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 pana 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 panasha leso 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 shari shari shalish shalish poshanasha. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Mahali na mahali utaenda mpaka kwa malaya, watapiga magoti katikati ya vichupi walivyovivaa, vireso walivyovivaa, katikati alama mvua imenyesha, watapiga magoti hata kwenye matope, wakisema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Hata usema amen nyepesi. Tulia kwanza. Nataka kitu fulani kikuingie. Are you ready to pay the price? Upo tayari kulipa gharama ya kutoona aibu? Upo tayari kulipa gharama ya kuachwa? Kama ambavyo Yohana kwenye kisiwa cha Patmo aliacha peke yake. Roho wa Mungu alimshape, asingeona maono ambayo watu wanayasema sasa hivi nyakati za mwisho, mpaka alipokuwa shaped. Alikuwa shaped. Maana watakatifu wengine walikufa mapema. Yeye amechemshwa kwenye lami hafi. Roho wa Mungu anamshape, utapata maumivu ila hufi. Kwa sababu kuna sehemu na kupeleka. Baba anataka akufurahie, afurahie uvumilivu wako. Unakwenda Patmo, Yohana. Utakwenda Patmo na itakuwa siku ya Bwana. Lakini kabla ya Patmo watakuchemsha kwenye mafuta, watakupitisha kwenye lami, utakaa na wanyama, watakupofusha macho, ili katika maono utakayoona usiseme naona mfano wa mwanadamu, usiseme naona mtu kama jua la haki, usiseme naona mtu ana macho kama miali ya moto kimwili, usiseme namuona amesuguliwa, miguu yake ni kama shaba sekata, na vazi lake naliona lina mkanda matitini, mkanda wa dhahabu, ninamuona ameshika vinara saba. Hutamuona kawaida Yohana, kwa sababu alipofuliwa mpaka macho haoni vizuri. Lakini kumbe kuna vitu ataviona kuliko vya dunia hii. Tukiviangalia visivyoonekana kuliko vinavyoonekana. Kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Twayatazama ya juu. Sisi kama watu wa dunia hii, haya mateso tunayoyapitia yanatutengenezea utukufu wa milele na jinsi tunavyozidi kwa mwili. Kwa sasa hatuoni sana maana ya sisi kukesha na kuumia, lakini siku ile tutaona. Sasa hivi tunaona kwa kiasi. Je, upo tayari kulipa gharama Roho wa Mungu akutumie? Are you ready? Namsikia anashuka ndani ya watu. Oh, mpendo wangu, iwe ni wewe, asikupite. Siku nilipomwona mtu mmoja anahubiri redioni, nguvu za Mungu zikanijaa. Nikasema, Bwana, na mimi usinipite kama watu wanamsikia live kwenye mkutano, mimi niko mbali. Na wewe uliye mtandaoni alama uko mbali. Kama una nia ya kutumiwa na Roho wa Mungu, kuna milango supernatural, supernatural, milango ya record breaker, milango ya record breaker, milango ya watu wanaopindua ulimwengu, milango ambayo inasubiria utukufu wa Baba kushuka. Maana utukufu ule aliokuwa nao Yesu tumepewa sisi, lakini hatutauona mpaka ametushepu, ametushepu, ametuvunja, ametuponda, ametuweka kwa namna ambayo anataka. Na boss Aisha Benemia, in his presence we have to have brokenness. Katika uwepo wake lazima tuwe tumevunjika vunjika. Hatuonani tena sisi, hatujioni tena sisi, hatufanyi kwa ajili yetu sisi, hatutafuti sifa zetu sisi, hatutafuti sababu zetu sisi, hatutafuti mapenzi yetu sisi, tunakuwa kwa ajili yake, kama ambavyo ilikuwa tangu asili kwamba tuliumba kwa ajili ya mapenzi yake, kwa ajili yake, na kila kitu kimekuwepo, na sisi tunakuwepo kwenye kizazi hiki kwa ajili yake, tutimize kusudi lake, kwa sababu Ayubu alisema makusudi yake hayawezi kuzuilika, hayawezi kuzuilika kwa mtu ambaye ameamua kweli kusurrender, ameamua kweli kumpa Roho Mungu nafasi yote, ameamua kusahau matatizo yake. Ni kama hana matatizo, anamfuata Yesu kwa bidii ile ile, hakuna kinachompunguzia, hakuna kinachompunguzia. Iwe ni matatizo, iwe ni mafanikio, bado ana spidi ya kumwona Mungu ni wa maana kuliko chochote. Iwe ni sifa za watu, iwe ni kukaa na waheshimiwa, hakuna kinachomgeuza moyo. Hata kama anapitia mambo yanayolalua moyo wake, bado moyo haulaluki, ameutunza kwa ajili ya Yesu. Hata kama anapitia mambo yanayoumiza kama ncha kali ya bunduki, kama ncha kali ya upanga, Akaruhusu kuwa wounded, hawezi akaruhusu kuumia, kwa sababu anajua yupo Yesu peke yake aliyeumia kwa ajili yake. Yeye maumivu yake ni kufuata msalaba, maumivu yake ni kujitoa katika mapenzi ya Mungu. Kuna kitu anakitafuta ambacho Roho wa Mungu anakifanya. Oh, nataka mtu jioni ya leo ambaye anatafuta kitu ambacho Roho wa Mungu anakifanya in the mighty name of Jesus. Nataka nikae miguuni pako nijifunze mengi, Yesu. Oh Bwana Yesu, mimi nakupenda. Oh Bwana Yesu, ubarikiwe. Ulituma neno. You are so wonderful, my Lord. Wafunike kwa uvuvio wa Roho wako, kwa uvuvio wa Roho wako. Amen. Tulia niangalie. Ninasikia wengine wanaingia, lakini wengine wana kiburi cha rekodi. Isahau rekodi ya nyuma. Kwa nini Paulo alitumiwa sana na Mungu? Alikuwa anasahau ya nyuma, anachochumilia mbele. Rama, uliomba sana, ulitoa sana, umetumika sana, sahau hizo rekodi za nyuma, kwa sababu maisha yako yako mbele, hayako tena nyuma. Msishangae wote mtajaa hivyo. Sio mapepo. Amekunywa, amelewa. Kuna level ukifika ya Roho wa Mungu unalewa kiasi cha kutoa unabii. Sisemi mtoe unabii, ila Roho wa Mungu atautoa anavyotaka. Wengi mpo kawaida. Kwa utamshangaa huyo ni mapepo. Sio mapepo. Oh, mtu anarusha mikono namna hiyo, unajiuliza nini? Oh, kuna ulimwengu. Ninawaombea kufikia Jumapili. Jumapili tutakuwa na maombi special kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya mwaka wako. Lakini kesho tutaendelea na hii dozi ya kwamba Roho wa Mungu anakutengeneza kwa namna ambayo Mungu atakufurahia. Na unajua furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Unapotaka utembee na nguvu za Mungu, lazima Mungu akufurahie. Oh, nabii wangu ana nguvu. Unajua kwa nini? Sio kwa sababu ninajua ubiri kuliko wengine. Ukiona nguvu za Mungu zinatembea, Mungu ananifurahia. Wangapi wanajua furaha ya Bwana ni nguvu zetu? Unataka utembee na nguvu ya uchumi mkubwa, huduma kubwa, mwaka huu, ushindi mkubwa, eneo lolote unalotaka nguvu za Mungu, nyosha mkono wako juu. Kubali Mungu akufurahie kwa wewe kuacha kona zako, kuacha mapenzi yako. Imagine wengine mnasumbuka, nimesema hata utoa malimbuko. Narudia tena. Mimi binti yangu ananijali sana. Jana amenunua vitafunwa sijui vya 10,000. Na hiyo unajua nimekula kidogo sana. Roho wa Mungu ananiambia don't eat. Vipe wape Walawi vyote, vyote wape Walawi.
Na tangu nimeanza mfungo nashangaa. Nikitamani kula kama wanavyokula wengine wenzangu nashindwa. Kuna namna Roho wa Mungu ananishape. Lakini naona mimi nanenepa kuliko wao, wengine wao wanakonda. Ila wanakula. Lakini kuna namna Roho wa Mungu ananishape. Wakati wa kula nasikia uwepo unakata, hamu haipo. Najiuliza kuna nini? Kuna namna ambayo watu wanapiga story jioni, wewe Roho wa Mungu anauchukua kwenye mlima hiyo hiyo jioni kanisani. Unaanza kuguria, ujue umetofautishwa. Kama Roho wa Mungu atakuja kwenye maisha yako, kuna kitu utaanza ukifanya tofauti na wengine. Kuna wakati fulani binti yangu alikuwa anaimba kwaya, alipojawa na Roho wa Mungu, wenzake wanakuja wanapiga story, wanamsubiria mpige kinanda, wanapiga story nje, yeye anaanza kuugulia ndani. Nikamwambia hiyo tabia umeanza lini ya kuwaombea wengine wakati wengine wanapiga story? Kaniambia tangu umetuombea Roho wa Mungu siku ile, naona sina muda wa kupoteza, naona hii kwaya ina mashambulizi. Nilipo liona hilo nikajua kwamba tayari Roho wa Mungu amekaa ndani ya ubinti. Lakini sijui nini kilichokea, alipoteza hizo network. Hanazo tena. Wenye Roho wa Mungu sasa hivi wanakuwa connected na nguvu za ajabu sana. Sina hata cha kuombea. Sometimes we lack prayer point. We can't say this is a prayer point because when Holy Spirit is in control, he can overturn. He can make the way he wants. Anafanya vile anavyotaka yeye. Lakini prayer point niliyo nayo jioni leo ni moja. Umeomba sana, umekaa muda mrefu wenye wokovu. Roho Mungu anataka kitu kimoja, anza upya. Bado hujamuona Mungu. Oh yes, hata wanawake mtafufua wafu. Kama utanisikiliza ninachokisema, utaingia kwenye level za ajabu siku moja. Mume wako anashtakiwa kule, umekaa na Roho wa Mungu. Mahakama inaamua favor in his side kwa sababu tu ya nguvu za Roho wa Mungu. Utasimamisha ajali mwanamke. Utafanya mambo ya ajabu, lakini unajua uwezo wa Roho wa Mungu. Kwa sababu vitu vingi tumepoteza, hata kama tumeokoka tunanena kwa lugha, ni kwa sababu hatujajua uwezo wa Roho wa Mungu. Kwa maana hiyo tumetembea kwenye kiwango chini ya kiwango kwa muda mrefu. Na Roho wa Mungu alikuwa ananiambia mwanzo wa utukufu. Unaelewa neno mwanzo wa utukufu? Maana yake kuna uzirisho mkamilifu wa Mungu mwenyewe kupitia mtu. Kupitia mtu. Oh yes, nakwambia. Kuna watu wameanza kupokea Roho Mtakatifu. Hata kiungo chako hakitaweza kutulia. Kwa sababu ni nguvu ambayo haizuiliki. Ila anahitaji ushirikiano wewe. Wengine midomo itaanza kucheza kwa sababu moto umewashwa kwenye mifupa yenu. Hamtanyamaza mpaka kusudi la Mungu limetimia mwaka huu. Yeremia anasema upo moto umefungwa kwenye mifupa yangu. Nikitaka nitulie siwezi. Wengine mnatiwa moto wa kuachana miungu, hasa ambao mmeonewa, mna roho za uchawi ila hamkuzitafuta nyie. Ni roho za kurithi, zitaondoka na kukatiwa network. Kwa sababu Roho wa Bwana anakujia kwa nguvu na unageuzwa. Ninaongea na mtu ambaye hii ni saa yako. Fumba tu macho uwe katika roho. Kwenye kile kisiwa cha Patmo, Yohana anasema nalikuwa katika roho. Nalikuwa katika roho. Wewe kwenye mlima huu uko katika nini?
Jioni leo uko katika nini? Upo katika nini? Hautayazuia machozi, utakuta tu yanatoka. Kwa sababu ili usilie lazima ulie katika roho ya Mungu. Ili usilie kwenye matatizo. Oh yes. Ili usilie msibani wakati wengine wanalia, lazima ulie katika roho ya Mungu. Mwambie akushepu, uwe tayari kuachana na kitu ambacho unajua kabisa hakimfurahishi. Na uwe tayari anapokufinyanga ufinyangwe kweli. Unajua labda ni kuamka usiku, labda unaongea sana, Mungu hapendi unavyoongea. Labda ni roho ya ulafi, labda ni utoaji, umekuwa mnyimi mpaka unajishtukia. Labda ni uchonganishi, unawachonganisha watu, watu wanashindwa usali pamoja. Kuna eneo ambalo roho ya Mungu hakufurahi. Labda ni wizi maofisini. Labda umechapeli mwanaume wa mtu. Labda unaabudu watoto kuliko Mungu. Watoto wamekuwa miungu, unashindwa mpaka kuomba kwa ajili ya watoto. Eneo lipi limechukua nafasi ya Mungu ili roho ya Mungu akushepu? Eneo lipi limekuwa sanamu kwako? Linakuendesha kuliko Mungu anavyokuendesha. Linakupelekesha kuliko Mungu anavyokupelekesha. Ni eneo lipi? Nyanyua mkono wako juu. Paul na Lambano mje hapa, mje na mic nyingine. Ah, hii inafanya kazi. Mje tu. Utakapokuwa unaomba, watu wataunganika na roho ambaye Mungu ameweka juu yako. Tunaingia maombi ya kumalizia jioni ya leo. Uliye mtandaoni na uliye wapi, zingatia haya maombi. Zingatia haya maombi. Waalike na wengine. Kuna kitu Mungu ananisemesha kinabii juu ya taifa hili kwamba kuna mtembeleo wa Roho wa Mungu unakuja wa ajabu sana. Kwa yeyote aliye tayari kutengenezwa na Mungu. Naomba poa hicho haraka. Mwite poa. Weka mic. Amen. Unaweza ukageuka ukapiga magoti na wewe. Kama utaegemea jiwe, piga magoti mtakatifu. Tafuta jiwe la kupiga magoti. Nguvu ya ajabu inashuka. Maanisha unapopiga magoti kwamba unasurrender. Unampa Yesu nafasi kwa upya. Please usiyakumbuke mambo ya zamani. Usiyatafakari mambo yaliyopita. Mungu anafanya jambo jipya. Jambo jipya linatokea kwenye maisha yako. Uko tayari kutumiwa kwenye pesa, kwenye huduma, kwenye siasa, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watu wanaopotea. Upo tayari? Mungu atakapoinua uchumi wako utafanya nini na uchumi ulioinuliwa? Mungu atakapokujibu utafanya nini na majibu? Mungu atakapoirudisha familia yako utafanya nini?
Nguvu zimeanza kushuka. Yes.
Ndio Bwana, ndio Bwana, unafanya, unatenda, hata sasa upo, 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 unapenya, unapita, unagusa, unagusa, unapenya, unapita. Ndio, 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 ndio. Oh, ni mtembeleo wa ajabu. Esiatana, esiatana, barosa, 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 ila pama, esete, eseta. Oh, ni mguso wa ajabu. Ni baba bataya. Oh, kwenye wiki la Roho Mtakatifu, ni babaya endekapa itapeta ori wabosa maleka baba esetemaya likababasa atabababa. Oh, ni utukufu ulio mkubwa liponaya abababate. Hata Bwana akutengeneze kwa ajili ya kazi yake. Lipo shatema amabete ikandara eborasa isabaya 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 liasaya mababate lila baba baba ora baba oh power of Holy Spirit lipo shete papa oh papa oh papa papa power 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 power. Lila papa eseta eta baba baba lila ayakapa ayakapa ayakapa. Eh Bwana, tunakukimbilia maana wewe ndiye faraja, wewe ndiye msaada Bwana. Hatuna mwingine wa kumwita, hatuna mwingine wa kumtegemea, ni wewe tu, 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 ni wewe tu. Yes Lord Jesus. Hey baba baba, yes Sata, hey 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 la baba baba, hey ligraba uko tukufu leo, uko tukufu mahali hapa. Letemaya letemaya hautotoka kama ulivyokuja. Yes Lord Jesus. Yes Bwana unafanya. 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 Yes unatenda. Lika babate lila kaya ababatayo ela babatayo hey ababatayo. Oh, watu washikwe na nguvu ya Roho wako, na nguvu ya Roho wako. Right now, right now, right now. Nguvu iwakamate now, now, now. Power. Esiatara Ah, baba bata. Oh, ninaona jeshi la malaika right now. Oh, ripapa. Oh, likitembelea watu, likitembelea right now. Oh, jeshi la malaika likitembelea watu right now. Kabaya. Esitamaye, esitamaye. Na baba, na baba, na baba, na baba. Oh, kama Yakobo alivyotembelewa akabadilishwa jina lake likawa upya, jina jingine lipo shata, liko jina leo, lile jina jema, lile jina jema. Sema, barot, lebosa, kababa, tatela, baba bata, labashata, galababa, siata, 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 manobasa, Eliamaya, Emmanuel, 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 yuko hapa, papaya, yuko hapa, kukutana nawe, yuko mahali hapa. Hakikisha unapata badiliko. Yepelia, andele poya, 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 andele poya. Esianapa, esianapa, babarira, abaria sofa, abaria sofa, abaria sofa, abaria sofa. Ama, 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 libo baba, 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 baba. Oh, wale wachawi wanaibishwa right now, wanapigwa. Fire, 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 fire. Right now. Hey, baba, baba. Hey, di, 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 di. Oh, baba, baba, baba. Hey, baba, baba, baba. Hey, baba, baba, baba. Hey, te, te, te. Oh, baba, baba, baba. Hey, baba, baba, baba. Hey, baba, baba, baba. Oh, ribosa. Hey, baba, baba. Oh, acha Bwana anaingilia kati. Vita yako leo. Vita yako leo. Anaingilia kati. Lepo shata. Magopaya. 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 Sababa. Oh, kamata moto. Iposate. Oh, marape. Likababana. Esiata. Limoboya. Agalabas. Andaropopa. Ekabalaba. Eliabos. Ababamata. Eliaboya. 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 Oh, ninaisikia sauti ya Bwana ikiwaita watu, ikiwaita watu wale wenye kiu, ikiwaita right now. Lepo shaka. Baba shaka. Oh, mwambie Bwana niko mahali hapa. Bwana te. Baba baba. Anasema yeye anabisha, anabisha. Yule asikiaye, yule asikiaye, sikia sauti ya Bwana majeshi, sikia sauti ile yenye nguvu. Bila, bila, oh my God. La baba baba, lila basate. Oh gabararia, anele baba, esiata, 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 esiata. Baba baba, baba baba. Oh, stay connected. Oh, zidi kuwa connected. Libo shata. Oh, ninakwambia leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. It is your day. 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 Ni siku yako. Yes, baba baba. Baba baba. Lilo baba. Libo baba. Ekebebe. Enda baba. Lilo pama. Agla pass. Agla pass. Agla pass.
Yes. Hallelujah. Simama, simama. Simama mahali ulipo. Jesus, Jesus. Jesus. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Nyanyua mikono yako juu. Nimesema usimame, halafu nyanyua mikono juu. Tuna muda mfupi, tunatoka mtandaoni. Kabla hatujatoka, nataka unyanyue mikono juu, uwe na utulivu. Roho wa Mungu alipokuja, waliomwitikia walipokea. Asante wewe uliyemwitikia. Pokea neema ya ajabu ambayo leo mtu atajua umegeuzwa na kuwa mtu mwingine tena kwa viwango vingine. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, jina la Yesu, kila nira iliyokuwa inakuzuia usipokee nguvu na moto ivunjike. Fresh anointing, nguvu, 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 nguvu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Iwe nira ya mauti, saidia huyo mchungaji, mkamate. Iwe nira ya magonjwa, iwe nira ya mizimu, inavunjika. Moto huo, ukubali moto unaovunja nira. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Moto, moto. Madhabahu ya familia iliyokuwa imekushikilia ikuachie, ikuachie. Inayoharibu utumishi wako, inayoharibu ndoa yako, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Naye kundi la wachawi waliokuwa wameapa kwa ajili maisha yako waanze kufa, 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 waanze kufa. Natangaza hukumu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Die! If you don't want to repent, you have to die. Die! Misukule iliyokuwa imetumwa kwako miaka yote usiku, yes, irudi kwao, irudi kwao, irudi, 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 irudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kopaya na mashira baba. Shira baba papa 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 papa. Leza shua. Ire maura nusuare. Hareiro. Shirae nanu. Shirare nanu. Shirare nanu. Saputalale. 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 Sogoaswa. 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 Uchuparane. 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 Ubayarure. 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 Yendere. Yendere.
Niendelee weponi mwako, weponi mwako, weponi mwako. Kumbatie, nikumbatie, nikumbatie. Niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe. Mimi ni wako, mimi ni wako. Amen. You are blessed. Mungu awabariki. Ukiwa umekuja na sadaka maalum, unaweza ukitoa. Ni malimbuko Ushabarama. Ni sadaka ya kawaida. Mungu akubariki. Unaweza kuitoa. Wale viongozi fuatilieni kutoa miongozo. Na Martha, kisha watu wa matawi yaliyo wanapata mwongozo mwe mnawatumia. Ni vizuri kuwatumia. Amen, barikiwa. Ni vizuri kuwatumia miongozo watu wanao kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Umeleta malimbuko.